Iko Nini. So kuna hii headline nilichekia The Star, and hii headline naweza sema tu ilikuwa depressing. So the headline was "Counties burnt 10 billion shillings on luxury and fuel in a year." Then ilikuwa "The extravagant expenditures were claimed under operations and maintenance." Sikia hiyo. So kuna kaunti kama Kakamega in the middle of nowhere ili spend 521 million shillings in maintenance and operations. Nakuru County ili spend 446.24 million on the same. Bungoma ili spend 433.1 million. And before I even get into hizi story zote, place yote huko, kama we ni Mkenya na umekuwa ukitravel, yani umekuwa ukivote and just because of tribe, baki umejislap kidogo, alafu uangalie kwa mirror ujiambie mimi ni mjinga. Sema mara tatu. Ushasema sawa, acha tuendelee. But siendi kubonga juu ya maclowns. Unajua, like ikicome to like a lot of these people that you've turned into governors, most of them are clowns. There's a clown that yesterday alikuwa kwa Citizen and he was just there being flashy, and he's an alumni of Teams University. And ukipata mtu ni alumni wa Teams University, like uko like, which university is that? Who went there? No one apart from maybe umse. Na the fact Teams University iko Uganda, maybe pia Museveni aliendaga huko ama alipatiwa honorary degree, unajua. And of course you know who I'm talking about. But now it gets weird because we always say that kutembea kwingi kuona mengi. Hii ni kitu wahenga walisema. And don't forget, wahenga hawakuwa na aeroplanes, hawakuwa na magari ya kumove, walikuwa tu ni wase wa kijiji. But walikuwa wanajuaga ukitembea kwingi unaona mengi. Na through kuona mengi ni start learning stuff. Mimi kwa hii podcast nishakwambia, like one of the things that I admire most about the Somali community ya hapa Kenya ni the few who have traveled outside have taken those ideas and brought them back to Kenya. That's why right now Eastleigh has some of the best apartments in Kenya. Ikicome to architecture, pure architecture. The same thing ikicome to pure architecture, South C has some of the best apartments ikicome to pure architecture. And even the hotels, like unaingia kwa hoteli and the design is just like, you just feel like it looks fancy even if it's like a small place. And this is mostly courtesy of Somalis wale wameishi kwa hizi countries zingine, wakachukua hizo ideas wakakuja nazo Kenya. But now I want to introduce you to a lady, and this lady went to the University of North Texas. Nasikia university? University of North Texas. So udem ama u mother una expect ile time ana make decisions, I make decisions better than the University of Teams, some of the Teams University alumni. But she actually makes crazier and more dumb stuff. And wacha nikupeleke. Kuna time huu mother jo ashatokea jo mpaka aliitisha media jo. Aliitisha media akasema iko nini media mko wapi? Hata sisi kama Iko Nini tulipigiwa simu tukaambiwa endeni Nakuru. Tukasema ni vile tu hatuna mafuta ya gari lakini tungekuja Nakuru. So cheki, huyu ni mtu alisomea University of North Texas. So basically this is what happened. Huyu mtu aliamkaga siku moja asubuhi. Okay, wacha tu rewind. Ali apply for a university. After ku apply for the university akakuwa accepted. After kuwa accepted akajaza form ya visa, akalipa pesa, akaenda kwa visa, akachukua visa, alafu akaplan travel, akapanda ndege akaenda, akaishi for 4 years akistudy at the University of North Texas. Hii time yote anaishi Texas, anaona where systems work, like anaona mabarabara they work, hospitals work, power works, whatever works. Years later akajoin the best party in Kenya, UDA, alafu akashinda governorship, alafu akaamua, you know what I saw in North Texas, I'm not going to do it. So wacha tucheki kile huyu mother alilaunch jo, ndio ujionee maajabu ya Afrika.
7 kilometers. Alafu unakuja 7 kilometers na maji. Hiyo nayo ikakuja kama kilomita ngapi? Kama 3 hivi. 4. Sasa ndio hapa. Sasa unafungua kwako nyumbani. Hebu tufungue na wewe.
Asante, tunamuona hapo mstahiki gavana.
Atikiuliza tap zilikuwa dry. Hizo tap zilikuwa drier than a 99-year-old grandmother. Get it? So, huyu ni mtu alisomea University of North Texas. And sometimes it makes you sit down and you start wondering, like, why? Why even go to school? Like, I understand. I actually understand. Umsa Teams University, I understand, because he's also gone to these countries. But I understand if you are to tell me there's this Kenyan politician who's never left the country and gone to maybe Dubai or gone to, just the countries where systems work. Alafu wakuje wa, like, you are ulisomea University of Texas. I can't, anini, state where nilikuwa naambiwa, I don't know how true this is, but I was being told like most of the lakes there ni artificial lakes, and these artificial lakes zilikuwa developed to combat flooding. Umetoka hiyo country, umekuja Kenya, unakuja kulaunch tap ya maji, alafu unatumia budget kununua nayo magari. Unacheki tu magari ya kifahari, yaani unashindagwa nao mafala jo ama umbwa, unashindagwa nao. Like, at what point do you start respecting yourself? Live alone. Like, huyu mother niko sure yuko na mabeste walami, like ali make at least one friend, alafu anaambiwa friend, oh, best yake in 2022 namtumia, "Oh, congratulations, you are the new governor of nini, serve your people, all the best, copy governor." Maybe time yake I think ilikuwa governor ni alikuwa ndio Jeb Bush or some shit, I don't know kama Bush alikuwa governor, but yes. Alafu unakuja, alafu you decide to launch a tap, and apart from launching the tap, you actually make women be there wakitoa vigelegele. And I understand they've been paid 200 shillings. You've dehumanized them through poverty mpaka they have to come and make all this noise for you. But don't forget, you went to the University of North Texas, not Teams University. Even the Teams University guy is doing better than you. Like, why get an education? Eh? And you call yourself a lawyer. Like, ukienda ucheki profile ya huu mother, you'll be surprised. Like, ni lawyer, alistudy law, alipanda ndege akaenda akastudy law, alafu anarudi. Hey. Okay, so aliendaga University of North Texas, alafu kuna mpaka Southern Methodist University, then the SMU Darden School of Law. I don't want to know where the hell that is. Hiyo bado iko Texas. So hizi miaka zote aliishi Texas akistudy law, then she comes and breaks the law by like launching some bullshit tap. And then you look at this nonsense, and this is the bullshit that nyinyi wenyewe kawa Kenya mmeaccept because mnakuwaga emotionally attached. Place kama Machakos walikuwa na choice between ule msee wa Safaricom, I think anaitwa Wata, na kama theka Yandwele Sipite, and they chose Yandwele Sipite. Yandwele Sipite's educational background ni sketchy, but do you know what's interesting? Yandwele Sipite is doing better than University of North Texas. Mimi saizi na feel kama umecheki vile Wakenya tumekuwa tukiandikia like akina Grammys na vitu kama hizo. Watu wa Nakuru, anzeni kuandikia University of North Texas, waambieni aje hii degree yenyu, if there is a way to recall that degree, recall it. 'Cause huyu mother, she's such a joke, such a clown that even the father, unaona budake alikuwa ule alikuwa anaenjoywaga na KJ, hata budake jo, he's standing in his grave like, what the fuck, this one went to the University of Texas? At least I went to the University of what the fuck. Iko nini?